Kuna siku moja nilifurahi sana, nilimwona binti mmoja wa imani vibaya mno. Nilikuwa naombea watu kwa kugusa mikono. Wakati naombea watu, sawa, yule binti alikuwa amesimama namna hii. Amen. Ameinua simu yake hivi. Mimi niko huku mbele. Nakuja pale naombea, nasoma message. Ile message imeandikwa kuanzia sasa tafute tena. Kwanza nilisimama kule binti karibu nusu saa nzima. Kwanza kilichonisimamisha kwanza ni ile imani ya kuamini kwamba hii message inapoipeleka hapa mbele za Mungu, hii message inabadilishwa, itakuja kutumwa message nzuri nzuri, baby nimekumisi, baby nakupenda, baby siwezi kuishi bila wewe. Faith, imani. Lakini wewe jambo unalofanya ni lipi? Unaenda kulipizia kwa wanaume wengine, unaenda kuwatesa, kwa sababu wewe umeumizwa, imani ndani yako haipo. Jambo unaloliona linatokea ndani yako ni kwa sababu ndani yako wewe hauna imani. Unapona maisha yamekuwa magumu ndani yako, hauna imani. Nasema "Ah, baba, hapo sijakuelewa." Let me say that. Biblia inasemaje? Watu wangu wataishi kwa nini? Kwa imani. Wakisita sita, moyo wangu hauna furaha. No, wataishi kwa nini? Kwa imani. Angalia Joshua mbele yake, anaona mto. Joshua yuko hapa, hawezi kupita, kuna kizuizi kinamzuia kupita. Bado Joshua anachoamini, anaamini imani niliyo nayo na Mungu niliye naye, nitavuka hili jambo, nitakivuka tu. Oh, sijui kama kuna mtu anaelewa. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Amen. Imani ya Joshua, naamini nitavuka pekee tu, nitamaliza, nitavuka. Lakini imani yako umeshakata tamaa, unaona huwezi kuwa tajiri, unaona huwezi kuendelea na biashara, na biashara umeamua kuiacha yenyewe. Acha Mungu asimame akutetee, acha Mungu asimame akupiganie, acha Mungu asimame akuonekanie katika jina la Yesu aliye hai. Usiogope kuhusu hali uliyoko nayo, usiogope kuhusu shida uliyoko nayo. Mwangalie Mungu, angalia ukubwa wa Mungu, angalia uwezo wa Mungu, angalia mamlaka ya Mungu, angalia kile Mungu anaweza kufanya makubwa. Haleluya! Acha kujiangalia wewe, acha kujiangalia ulivyo, acha kuangalia wewe ni mfupi, acha kuangalia wewe ni mrefu, angalia Mungu alivyo mkubwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kina Meshaki, Shadraka na Abednego, moto uko mbele yao, wanaona kizuizi chao ni moto mbele yao. Wanaambia mfalme, hatuogopi moto, maana tunajua Mungu tuliye naye atatuokoa na huo moto. Angalia wanatembea katika njia gani? Wanatembea ndani ya imani, wanaamini Mungu walioko naye atawaokoa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Unajua kuna majitu yanapambana yenyewe kujitetea yenyewe mbele za watu. Acha ushamba, acha ushamba kujitetea mbele za watu, acha ushamba kujitetea mbele za watu. Acha Mungu mwenyewe akutetee.